Sisi kama chama cha NCCR Mageuzi tumekuwa tukiishi kwa kufuata katiba ya chama, na katiba ya chama ina kanuni zake, na kanuni za chama zinapelekea vikao. Hivi karibuni kumekuwa na sintofahamu kwamba chama cha NCCR Mageuzi kimekubaliana na matokeo. Mwanachama mmoja ambaye anaweza kusema kauli ambayo si ya vikao vya chama hauwezi kuwa msimamo wa chama. Hauwezi kuwa msimamo wa chama na hautakuwa msimamo wa chama. Msimamo wa chama ni kwamba matokeo ya uchaguzi hayawezi kuwa halali kwa sababu mchakato wote wa uchaguzi ulikuwa corrupt. Mchakato wote wa uchaguzi ulikuwa na matatizo ya kutokufuata kanuni na sheria tulizojiwekea za uchaguzi. Sasa sisi NCCR Mageuzi, msimamo wetu, ushauri wetu kwa Watanzania wote, kwa vyama vyote vya siasa, wanaojiita wameshinda na wanaoitwa wameshindwa, lazima tuitafute muafaka wa kitaifa. Lazima tukae chini kwenye meza ya mazungumzo, turudishe heshima ya nchi yetu tuliyoitafuta kwa miaka zaidi ya 54. Lazima tukae chini tuangalie namna gani tunajenga imani ya Watanzania kwa nchi yao. Ni lazima tukae chini kama viongozi wote bila kujali itikadi za vyama vyetu, tuijenge na tuirudishe heshima ya nchi yetu iliyojengwa kwa miaka 28 kwenye maziwa makuu, kutafuta mfumo wa vyama vingi. The best solution ili tuondoke hapa ni kukaa kwenye meza ya mazungumzo, kama ambavyo ilani yetu ilikuwa inazungumzia. Theme kuu ya ilani yetu ya chama cha NCCR Mageuzi ni muafaka wa kitaifa. Lazima utafutwe muafaka wa kitaifa. Hapa hakuna aliyeshinda wala aliyeshindwa. Ni wakati wa taifa hili kurudi kwenye meza ya maridhiano. Kwa sasa tujitafakari kama taifa, tumejikwaa wapi? Tumejikwaa wapi ili tuondoke kwenye huu mtanziko? Kwa sasa hakuna aliyeshinda wala hakuna aliyeshindwa. NCCR Mageuzi tupo tayari kukaa mezani kurudisha heshima ya nchi hii kwa kuleta muafaka wa kitaifa. Kila jambo lina sababu zake. Kila jambo lina sababu zake. Kuna mahala mnafika kikomo na kila Mtanzania hataambiwa cha kufanya. Kwa sasa ni wakati, kabla Watanzania wajaambiwa wafanye nini, sisi viongozi na mamlaka zote za nchi tukae mezani tuamue kuhusu Tanzania yetu. Sasa kwamba tutaipinga ama tutaiunga mkono serikali, hii inatokana na mazungumzo yaliyofanyika mezani. Tutavuka daraja tukifika kwenye daraja. Siwezi nikwambia tutavuka daraja la kilomita 100 wakati hilo daraja sijalikuta. Kwa hiyo hatuwezi kutanguliza mkokoteni mbele ya punda, huo mkokoteni hautavutwa. Tusubiri tukae mezani ili majibu ya mezani yaje na msimamo kwamba tunaunga mkono ama hatutaunga. Tulijipanga kushinda na tungeshinda kama mchakato wa uchaguzi usingevurugwa. Tulijipanga kushinda Vunjo. Katika majimbo 104 tuliyosimamisha nchi nzima, tulijipanga kushinda majimbo yote. Tungekuwa tunataka kufanya maandamano kwanza, tungetoa msimamo wa maandamano hapa. Maandamano pekee sio solution ya kuileta nchi pamoja. Hii nchi tunahitaji kuiweka pamoja. Sasa wakikataa kutusikiliza, tutakuja na option ya pili kwamba nini kifanyike, na Watanzania watasikiliza kati ya pumba na mchele. Sisi NCCR Mageuzi tumekuwa wa kwanza kuwasiliana na tume kwa nyaraka juu ya mchakato na mwenendo wa uchaguzi kabla ya siku ya kupiga kura, na nyaraka zote tunazo. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo yanapelekea uchaguzi huu kutokuwa, matokeo ya uchaguzi kutokuwa halali.